Msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom uliendelea katika eneo la Nyanza hii leo ambapo wakaazi walipokezwa zawadi mbalimbali. Kwa ushirikiano na kampuni ya Royal Media Services, msafara ulisimama katika vituo 5 vikiwemo Ahero na Oyugis. Ben Kirui anaarifu kutoka kaunti ya Homabay.
Msafara huo ulizidi kuwa mkubwa zaidi ulipopita katika maeneo ya Nyanza, ukiacha nyuma furaha na shukrani kutoka kwa wakazi. Wawakilishi wa kampuni ya Safaricom na watangazaji wa Royal Media Services wakipewa mapokezi ya shangwe, zawadi mbalimbali zikitolewa kufanikisha Krismasi ya mapema.
Hii mbuzi taenda kufuga nikiamuka asubuhi, nimefikiria naye Safaricom.
Kampeni hiyo ambayo sasa iko katika siku ya 4 wiki hii ni sehemu ya sherehe za Safaricom kuadhimisha miaka 24.
I'm very excited because we are here to spread the joy and to celebrate and appreciate our customers for being with us for the last 24 years.
Kuongeza msisimko, watangazaji maarufu wa Royal Media kutoka Radio Citizen, Radio Ramogi na Ramogi TV walijitosa jukwani kuwatumbuiza mashabiki na kutoa zawadi kemkem.
Kwa hivyo huu ushirikiano, kando na kuleta zawadi na Krismasi inakuja mapema, inaonyesha kwamba ushirikiano kama huu ni ushirikiano ambao unahitajika hata zaidi ili kuwezesha kwamba mashabiki wetu na wateja wa Safaricom wote wanatuzwa.
Alhamisi, msafara huo ulihusisha miji ya Ahero, Katito, Sondu, Chabera na Oyugis. Siku ya Ijumaa, safari inaendelea katika maeneo ya Kendu Bay, Homa Bay, Migori na maeneo mengine ikieneza furaha zaidi. Ben Kirui, Oyugis, kaunti ya